The Gen Zs are not fighting against flesh and blood. Theirs is a fight against principalities and powers, rulers of darkness and wickedness in high places. Gen Zs don't want to kill anybody, even though we are killing them. We have snipers in this building to kill our young people. They are not fighting flesh and blood, Mr. Speaker. It is about wickedness in high places. Parliament, State House, City Hall, governor's premises, across the nation. It is wickedness in high places that the Gen Zs are fighting against. It was not even the finance bill, Mr. Speaker, that was the problem. The finance bill was a catalyst. All this started when we decided to force on Kenyans a housing law. In fact, it's a good thing that those young people came to parliament, because we are the ones who passed a housing law and told the young people they can go to hell if they want. We are the ones who passed a health law, which nobody understands today. Mr. Speaker, those people who work for the National Health Insurance Fund, they have no certainty. They don't know whether they have a job. Leave alone a job, they don't even know whether they have a health cover. And yet they work for the National Health Insurance Fund. It was this parliament that brought about that kind of wickedness that many of our people today do not have health cover. Today, children in schools do not have health cover, something that we thought would be a constitutional guarantee. It was taken away, and this parliament kept quiet about it. Mr. Speaker, the Gen Zs are fighting about the neocolonialism that we are seeing today.
Sasa sikizeni. Nyinyi, kuna mwingine alifanya hiyo mapema. Kwa sababu saa hizi, mnanisikia? Saa hizi ile madeni ilichukuliwa huko, saa ya kulipa ni saa hii. Sasa ndio mnaona mimi nang'ang'ana 1.1 trillion Kenya, ile pesa mimi nakusanya naenda kulipa madeni ilikopeshwa na watu wengine. Na tukiendelea namna hii, hii nchi itakuja kupigwa mnada. Mnataka tuweke kwa auction? So lazima tuwe werevu. We must plan things properly. Ndio mimi nawauliza tuvumiliane. Ndio nimesema wacha nitengeneze serikali kubwa. Ndio kila mtu akuja hapa ndio tuulizane maswali. Hii madeni tulipe pamoja. Si ndio? Yes. Kwa sababu nisiitwe Zakayo peke yangu, ni kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa, ndio kila mtu sasa tulipe hii madeni. Ama mnasema namna gani? Kwa sababu wale wananiita Zakayo wanafikiri hii pesa inakusanywa ya ushuru inaingia kwa akaunti yangu. Mimi sina account, account ni ya Wakenya, ndio hii pesa inaenda. So wacha tutengeneze hii serikali kubwa kabisa, kila mtu akuja hapa. Si ndio? Hata wale wako nje nitawaalika tena waongezeke. Ndio sasa tukuje tuulizane maswali. Hii madeni ambayo tulikopa kama Wakenya 1.1 trillion tunalipa kila mwaka, tutapanga namna gani? Mambo ya maendeleo tutapanga namna gani? Barabara tutajenga namna gani?
Look at that audience. We have people in that audience who are clapping because the president is saying, I'm going now to make the broad-based government, which is going to accommodate everybody in the government. So what he means, does he mean that maybe he want all of us to be in the government? You see, you people, listen, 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 and listen good. The development of this nation needs every other person to participate. Your participation is not getting into the government. Your participation is to understand what you're supposed to do to see this country moving forward in terms of how you can grow your family. The country grows when a family grows. And I think, from my point of view, I think what the president is supposed to do is to create a conducive environment for people to grow. When you go to US, US does not give any individual any money. US creates an environment where people create themselves and grow. And you call America a great nation because it understands that when people are given chances to do things, they really do, they create. So what do you think when the president tells you that they took loans and right now I'm struggling paying these loans? So do you think he's right? Do you think he has not taken loans? So do you think he is exempted? So do you think he cleanses himself from the iniquities Yeah? From the corruption, from misuse of resources, from renting and selling public resources. Is he exempted from doing all those illegal things? For you, those who are listening and clapping, you see, if the environment is not created for creativity and growth, then it means government has a problem with the people. When you see a few in the, you had the auditing which has been done recently, the not auditing, the vetting. You can hear Joho, I have 1 point. Joho is a billionaire. Yeah? All these nominees are millionaires and billionaires. They have businesses. So it tells you in Kenya, the people who owns Kenya are politicians. And you know, this is a fact that most politicians, not most, all politicians play that games. Yeah. So who is being tricked here? Who is a dupe? Citizens are dupes. So how long have we accepted to be tricked because we are dupes? As long as you haven't decided to liberate your mind, to understand your rights, to understand your responsibilities, you have a long way to go, my friend. If the president stands before you and is talking about roads, he's talking about schools, he's talking about farming, he's talking about, and he's not creating the environment for those things to be done, creating the environment conducive for the creativity, for those things to be done, it is all in vain. We need to get out of clapping and start thinking on how growth happens. And I think a nation where you have only politicians who participate in investing in businesses, then that nation has a long way to go, because so many of the people, can you imagine 2% of the Kenyans are politicians and the rest are followers. So I want you to imagine all the rest of these people don't understand business, have grown nothing, they are struggling, they are working class, so they don't know the meaning of investment, they don't know how to start, they don't know how to grow, they don't know how to manage their resources and grow. So what does that tell you? We have a long way to go. Leaving that aside, now let us turn our face to Nigeria. Something is happening in Nigeria. Gen Zs of Nigeria are now copy-pasting exactly what the Kenyan Gen Zs have done. What are they doing? They're saying if the celebrities of Nigeria are not going to come on the streets for this mega demonstration, they are not going to be left aside. They have decided that they are going to unsubscribe and follow them from all the social media platforms. You see, and you know what it means. So I want to take time and watch this video.
He is not competent. Okay, I mean, President Bola Ahmed Tinubu, from day one, is not competent to rule us. Retirement age in Nigeria civil working age is around 60-something years. Why should our president be over 80s? It's not easy. They should not just take decisions rashly. It will land on citizens in Nigeria. We are the ones suffering. It's like we are working as slaves in our own country. Even in our bank, cybercrime is against us. They just deduct our money anyhow. I believe Nigerians should hold fast, strong. We should drag this protest as long as we can until whatever we demand gets given to us.
Nimekuja. Baba amekuja. Kwanza nataka kusema poleni sana. Poleni sana sana kwa hiyo mkasa ambaye imekumba nyinyi. Nilipata habari na sikuwa karibu. Nikasema mimi nitakuja Jumatatu. Sasa na kwanza nataka kutoa risala ya rambirambi kwa wale ambao wamefiwa. Nilitumiwa picha ya mzoga ya mtu ambaye alichomeka hapa, inaonekana kama makaa. Nililia kabisa, niliona uchungu zaidi, maana kifo ya moto Ni kifo mbaya sana. Sasa ubaya zaidi ni hii inafanyiwa na watu ambao ni binafsi, ambao ni wahalifu. Wale ambaye miaka yote, miaka nenda rudi, wanataka kunyakua uwanja hii. Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa. Tangu vile tulianza kupiga na hao watu, hawatachukua hiyo uwanja hata wafanye kitu gani. Hawa ni watu ambayo wanyakuzi, wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Na kila mara kwa mara wao wanaenda katika Lands Office, wanachafua marekodi huko. Lakini sasa tumewambia kwamba siku ya mwizi ni ngapi? Mwambia ng'oo. Ng'oo. Haitawezekana. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana. Niambia kwamba hii ua ambayo inazungusha hapa yote, ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Nimesema ya kwanza waanze na kujenga ua, hii fence, perimeter wall, ianze kujenga mara moja. Na yule afisa ambaye anahusika na mambo ya soko yuko hapa, huyu mama anaitwa Jane Wangui, yeye ndiye anasimamia hiyo mambo. Kwa hivyo mimi napatia yeye amri hapa mbele yenu, hii kazi ianze mara moja. Okay? Ili ijengwe, hii ua yote izunguke kila mahali hapa, ili sasa wale jamaa wakijaribu waone ya kwamba hawezi tena kuingia hapa tena. Sawa sawa? Alafu mambo ya ujenzi vile vile itaanza baadaye. Hiyo mpango, manake hii soko tayari ilikuwa imeshachorwa vile itakuwa. Pale ambayo watu kutakuwa na vibanda, pale ambayo kutakuwa na ukumbi na kadhalika. Yote ilikuwa imepangwa kitu tayari. Nataka hii soko sasa ijengwe ili mimi mwenyewe nije kufungua. Sasa nyinyi ambaye mnafanya kazi hapa, najua mko na shida mingi zaidi. Kila mara kwa mara mnapata shida hii, mnamkumbwa na moto hapa, nachomeka, hasara kubwa zaidi. Sasa yale yote nataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau, ili tuendelee vizuri. Si sawa sawa? Maana unajua mtu wa chini ambaye ako hapa chini ako na uchungu mingi zaidi. Hapa Kibera tulikuwa na mpango kubwa ile ambayo tulikuwa tunaanza, inaitwa Slum Upgrading Program. Na hiyo Slum Upgrading Program ukifanya, unapiga nyoka mingi na jiwe moja. Kwanza unajua mambo ya malazi, shelter, number one. Pili, mambo ya kazi. Unajenga viwanda pale ambayo watu wanaweza kwenda kufanya kazi. Tatu, soko. Unajenga soko hapo ambayo sasa bidhaa inatoka kwa factory pande ile inaingia kwa soko. Tatu, unajenga shule. Nne, unajenga hospitali. Mwisho unajenga ile social amenities pale ambayo watu wanaweza kujiburudika. Hiyo ndio inaitwa Slum Upgrading Program, a complete integrated development program plan. Malazi ya nyumba, kazi, soko, shule, hospitali na mahali ya kuburudika. Pale ambayo unaenda kwetu kwenda kufanya ile one for the road. Si sawa sawa? Hiyo ndio itaweza kumaliza ufukara, tuweze kupigana na umaskini katika taifa letu. Hiyo ni mpango ambayo sisi tuko naye, tulikuwa tuko naye.
Na bado hiyo mpango tutaitimiza. Sasa nyinyi mnajua vile mambo yamekuwa. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara. Sisi tulikuwa kwa barabara. Tulikuwa tunalilia nini? Mwanzo tulikuwa ngojea mambo ya gharama ya maisha. Si mlikuwa mnabeba nini? Sufuria. Kwa mnabeba sufuria kwa kichwa. Sivyo? Mambo ya gharama ya maisha. Pili, tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ukosefu ya kazi kwa vijana.
Kila Gen Z asikize hii habari, sababu ni habari ambayo si yangu, hata kwa Biblia iko. Tuko kwa vita ya kiroho. We are in a warfare of dark side. Tunapigana na vita za giza katika nchi ya Kenya. Na kama wewe ni Gen Z, tarehe 8 8 utafanya mambo tatu ile naenda kupeana, ujue uko kwa hatari na ujue pande ya giza bado inahitaji damu katika nchi ya Kenya. Tarehe 8 upande wa giza, hakuna wakati giza itashinda mwangaza. Najua Gen Z nyinyi mko na mwangaza. Mungu hawezi kubali binadamu amshinde, sababu Ruto, wewe unapigana na Mungu mwenyewe. Mimi nikuambie leo, unapigana na Mungu, si Gen Z unapiga. Ruto, serikali yako Mungu haitaki. Na uniulize nikupruvie, nitakupruvia hii kiti ya AU. Mimi naona Gen Z watakuja kukuharibia pia, watasema reject. So take precaution, Mr. Raila, na uache kukula mara pande mbili. Ukikula pande mbili unawakosea Wakenya sana. Hii Gen Z usifikirie ni mchezo. Hawa ni watu wamesoma, ni watu wana akili mingi sana.
Wewe kama umepewa nafasi na unaongoza serikali, yale ambayo unafikiria mwenzako anatakana kufanya na hafanyi, wewe fanya, badilisha maisha ya wananchi wasonge mbele. Umesikia, unaona gavana kama ule wa Trans Nzoia anaongelea huko Kakamega ati watu ya Trans Nzoia ni watu masikini, watu ya Bungoma ni watu masikini. Wewe uko na serikali yako, weka mipango ya serikali yako umalize umasikini mahali ambapo unafikiria watu wengine hawakumaliza ule umasikini.
Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, yeye ni kiongozi wetu katika chama, ametulea mpaka pale tumefika, na hatuna budi kufanya kazi kwa sababu ametutetea, ametupigania, ametuongoza, na hatutaki kufanya makosa sasa ili ikifika 2027 waanze kupaka Papa wa Roma matope ambayo siyo yake. Kila mtu akimbie kwa laini yake, kila mtu awajibike kwa kazi yake, na Bungoma isonge mbele.
Maendeleo ambayo yaliletwa Bungoma baada ya Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6, tulisikia watu wakipiga kelele kwa sababu wanaona kwamba Bungoma haistahili kupata. Kuna huyu seneta wa Kakamega anaitwa Khalwale. Ati Bungoma wakijenga Masinde Muliro Stadium anaanza kuingilia Wetangula kwamba Wetangula anabadilisha headquarters ya Western, anaitoa Kakamega analeta Bungoma. We Khalwale ni mgonjwa sana.
Siku ile alikuwa anakuja kwa hizo kanisa zenyu, anawatolea mchango. Mbona siku hiyo hamkuwa mnakataa hiyo pesa, mnasema imeibiwa? Saa hii ndio mmejua imeibiwa, saa hii maGen Z wameenda kwa barabara ndio mmejua hiyo pesa mlipewa imeibiwa. Si mchukue hiyo pesa mrudishe State House basi. Kama mmekasirika sana na mnaona for sure alikosea juu mnatoa statements kama mmekunja mpaka mmeleta hizi nyama huku mbele ni vile mmekasirika. Si basi mkasirike kabisa, mrudishe hizo pesa State House na muite TV tuone mkirudisha. Sincerely speaking, when young people are looking at us, and especially for us, men and women of the cloth, so we are called the clergy. Mnakula na mtu anakuita kwake, mnakula, mnakunywa na mnaomba pamoja, alafu mnasimama huku nje mnataka kutoa statements na ni mtu mlikuwa mnakula na yeye. As in for sure, mimi yenyewe ningekuwa prezi pia mimi ningefika mwisho, ningeshangaa mazee nilikuwa nakula na nani hawa?
Ulikuwa unakula na manyoka, si watu. Mtu mnakula na yeye, mnaomba na yeye, mnakunywa na yeye, alafu anarudi anakutolea ma statement. Na saa hiyo umemdunga mpaka ya macho. Sincerely speaking, wacheni tuokoke. Kama for sure umesimama na mtu, simama na yeye. A brother loves at all times. Yeah. And a brother is born for the days of adversity. And yes, iron sharpens iron. So you challenge each other behind the scenes. But usikuje kuanika mtu mmekula na yeye, mmekunywa na yeye na mkaomba na yeye mbele za Mungu, na mtu aseme nimemuita nyoka. In fact, tuache maneno turudi kwa neno. Na ndasoma leo lugha zote mbili, la Kizungu na Kiswahili.